Nikusalimu rafiki yangu popote pale unapoendelea kufuatilia mafundisho. Leo tuna topic inasema hofu kubwa za Mkristo ambazo anatakiwa aepuke haraka kama anataka kumpendeza Mungu na kuwa mtu mkuu ni hizi hapa. Mamilioni ya watu wanapitia hofu mbalimbali kwenye maisha ya kiroho. Lakini kumbuka neno hili, Yohana 10:10, maandiko anasema shetani ndiye aliyekuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana Yesu Kristo yeye alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa kwa sababu Bwana alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele, kuna hofu zinaendelea kwenye maisha yako ni saba, lakini unatakiwa uzishinde. Hofu ya kwanza ni hofu ya kifo. Wengi tunaogopa kufa na maisha yetu yanakuwa na hofu na wasiwasi. Lakini ukikumbuka Zaburi 118 mstari wa 17, maandiko anasema sitokufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana 11:25 na 26, anakuambia hivi kwamba siku zote kama ukimwamini Yesu Kristo ukiwa umekufa basi utakuwa hai. Lakini ukiwa hai ukamwamini Yesu Kristo hautokufa milele. Kumbuka mauti ni kazi ya Ibilisi. Kwa hiyo ukimkwepa Ibilisi, ukimshinda Ibilisi, sahau kifo. Sasa lazima uanze kuondoa hofu ya kifo. Wengi tunapopita mbele za watu au kwa maadui zetu au kwa ndugu zetu, huwa tunakuwa na hofu na mashaka na wasiwasi kama tunaenda kupoteza maisha. Usiogope chochote, usiogope magonjwa, usiogope shida, usiogope kukataliwa, usiogope kuumizwa. Ukianza kuwa strong, Mungu anakushindia. Kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda lake. Soma Mithali 18:20-21. Cha pili ni hofu juu ya shetani. Usimwogope shetani, maana atendaye dhambi ndo wa Ibilisi. Na hofu ni moja ya dhambi kama Yohana wa kwanza 3:8 inavyosema. Lakini maandiko anasema kama usipotenda dhambi yule mwovu hakugusi, Yohana wa kwanza 5:18. Lakini tatu ni hofu ya kuwa hautofika mbali kwenye maisha yako. Huenda una maono makubwa, lakini bado una hofu na mashaka, itakuwaje? Huenda kuna kitu unahitaji kwenye maisha yako, au kuna kipindi unapitia kwenye maisha yako, umeshajikatia tamaa, umeshaona hakuna utakakoelekea au utakakofika. Lakini amtegemee Bwana ni kama mlima Sayuni, hatotikisika, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Yohana wa kwanza 4:4. Anza kutoogopa, anza kumwamini Mungu, hakika utafika mbali. Kwa sababu Suleiman anasema kwenye vitabu vya Mithali, anasema lakini pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia na watu wangu huangamia. Kwa hiyo tengeneza maono ya Mungu kwenye maisha yako na uzidi kumpendeza Mungu. Lakini kitu cha nne ni hofu juu ya kama Mungu anakusaidia au atakusaidia. Amini kwamba Mungu ndo msaada pekee. Ukisoma kitabu cha Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, anakuambia ujapopita katika bonde la amini, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hutoungua. Lakini Zaburi 23 anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu atakuwa pamoja nawe, atakuwa gongo lako na fimbo yako. Kwa usiogope. Kitu cha tano ni hofu ya kukataliwa, kutengwa, kuonewa, kuumizwa au watu kwamba watakutesa. Mtu ambaye hajaokoka na hajamjua Mungu ana hofu nyingi kwenye maisha. Lakini pia na wengi wameokoka lakini bado ana hofu nyingi. Wewe uliyeokoka bado una hofu juu ya maisha yako, unajichelewesha. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yote, na yeye ameahidi kwamba hata kama upite kwenye moto atakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo kumwamini Mungu na kumjua Yesu Kristo na kutembea na Roho Mtakatifu si kusema hutopitia majaribu, si kusema hutopita kwenye moto, Si kusema hutopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, si kusema hutopita kwenye maji mengi, si kusema hutopata majaribu au kukataliwa. Unaweza kukataliwa, lakini Mungu atakuandalia meza mbele ya watesi wako. Anaweza kukupatanisha na maadui zako, anaweza kukuinua mbele ya watesi wako, anaweza kukushindia. Hebu angalia Daniel anashindiwa mbele ya watesi wake. Angalia Yusufu anashindiwa mbele ya watu waliotaka kumuua na kummaliza. Angalia wakina Meshaki wanashindiwa mbele ya mtu Nebukadreza aliyetaka kuwaunguza na kuangamiza, kwa sababu alimwamini Mungu akashinda. Na wewe kwa nini usimwamini Mungu? Angalia Daudi, ni vita vingapi alishinda mbele ya Sauli, mbele ya simba na dubu porini, mbele ya ndugu zake ambayo walimkataa, mbele hata ya mtoto wake aliyetaka kumwangamiza, mbele ya watu ambao walimgeuka wakataka kumwangamiza, lakini alishinda. Na wewe unapotembea na Mungu usiogope, hata kama utapitia majaribu mengi kwenye maisha yako. Chukulia mfano Paulo. Paulo anashushwa hadi na kikapu, vitu vingi vinamtokea, majaribu aliyopata baharini na mambo mengi sana, lakini alipata kushinda. Tunapomwamini Mungu wetu, ni Mungu anayetushindia hata katikati ya vita na majaribu makubwa. Namba 7 na mwisho ni hofu. Unaweza kushindwa na maadui, wachawi, waganga, washirikina na ukafa kabla ya kufanikisha ndoto zako. Usiogope. Hakuna adui anayeweza kukuua kama hautatembea kwenye dhambi au hautomwasi Mungu. Cha kujilinda nacho ambacho shetani anatumia kama mlango wa kukuangamiza ni kukuletea tabia mbaya, kukuletea hofu, kukuletea mashaka, kukuletea ubaya kwenye maisha yako ili apate mlango. Lakini ukizidi kujitakasa, ukizidi kusoma neno, ukazidi kutenda haki, ukazidi kuwaombea maadui zako, kuwasamehe waliokosea, kuwaombea wanaokuudhi, kusamehe na kuachilia na kutoruhusu machungu, lakini pia kuwa ni mtu mwenye furaha na amani kwenye maisha yako, mwenye maono, mtakatifu, mwenye kuwasaidia wahitaji na kujitoa kwa ajili ya ufalme. Mimi nakupa uhakika, hata shetani apambane vipi, hata wachawi wapambane vipi, hata vita iwe kubwa vipi, bado utashinda. Lakini kinachowafanya Wakristo wengi wazidi kukosa nguvu ya kiroho na washindwe na maadui ni kwa sababu maisha yao hayaendani na neno linavyotaka. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya niliyokufundisha. Tengeneza ujasiri, imani na kusonga mbele katika kuzidi kumwamini Bwana Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni. Nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda. In Jesus' holy name, shalom.